Mashindano hayo yanafanyika katika halmashauri zote mbili za mkoa wa Geita, ambapo leo katika halmashauri ya mji Geita, kata Kasamwa imeibuka mabingwa michuano hiyo kwa ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya kata ya Buhalahala na kujinyakulia zawadi mbalimbali kama anavyobainisha afisa mradi wa KAGIS Sabato Simon.
Basi naomba nitangaze zawadi kama ifuatavyo. Mshindi namba 2 ambaye ni Buhalahala atajinyakulia mpira mmoja mpya kabisa. Mshindi namba 1 atajinyakulia zawadi zifuatazo: atajinyakulia jezi pisi 15, atajinyakulia viatu pisi 15, atajinyakulia soksi pisi 15, kipenga kimoja, shin guard pisi 15.
Kwa upande wake Suzana Mjigaga ambaye pia ni afisa maendeleo wa kata ya Kasamwa amesema baada ya mradi huo kuanza kutoa elimu kwa kutumia michezo imesaidia idadi kubwa ya wanafunzi waliokuwa wameacha shule kurejea shuleni katika shule ya msingi Kasamwa.
Kwa kweli kiwango ni kikubwa kwa sababu elimu imetolewa na bado elimu inaendelea kutolewa. Kwa upande wa shule ya Kasamwa Sekondari kuna darasa walimu wamelitenga la peke yao kwa yani wanasema ni darasa lile la wanafunzi waliokuwa wameacha na sasa hivi wako shuleni. Ni kwa ajili ya matokeo ya huu mradi wa KAGIS ambao unamfanya mtoto wa kike afanyaje abaki shuleni. Kwa hiyo matokeo tunayo na tunayaona. Watoto wanaendelea kupata elimu, wanaelimika na wako shuleni, wanahudhuria vizuri.
Naye meneja wa mradi huo Eliudi Mtalemwa ameahidi kuongeza wigo wa mashindano hayo mwakani ili kuendelea kuibua vipaji zaidi na kuhakikisha watoto wa kike wanabaki shuleni.
Jamani, mimi niwapongeze sana Kasamwa pamoja na Buhalahala ambao tumeweza kushiriki mashindano haya. Niwapongeze wenzetu wa Kasamwa kwa ajili ya kupata ushindi wa kuingia kwenye fainali ya wilaya. Kwa hiyo niendelee kuwapongeza, lakini pia niwaambie kwamba mashindano haya hayatakuwa na maana kama tunafurahia kwamba Kasamwa tunapata ushindi halafu tunaendelea kusikia vitendo vya ukatili vinaendelea kwenye. Tunaamini kama mradi kama KAGIS kwamba kwa ushindi huu wa Kasamwa watoto wote wa kike walioko kwenye jamii ya Kasamwa watabaki shule na hatutasikia aina yote ya ukatili ikitajwa kwenye jamii ya Kasamwa.
Mashindano hayo yataendelea kulindima tena katika halmashauri ya wilaya ya Geita mwezi ujao ili kupata bingwa wa halmashauri hiyo atakayekuja kupambana na bingwa wa halmashauri ya mji Geita ili kupata bingwa wa mkoa wa michuano hiyo. Nikiripoti michezo kutoka mkoani Geita, mimi ni mwanamichezo wako Ed.